Kwa mara nyingine, Kenya itakuwa mwenyeji wa watalii hao zaidi ya 1,000 waliosafiri kwa muda mrefu kuja kubarizi na kufurahia mandhari ya kuvutia humu nchini. Waziri wa Utalii Najib Balala alikuwa miongoni mwa maafisa wa serikali waliowapokea wageni hao. Waziri huyo amewataka wamiliki wa hoteli na sehemu za burudani kuimarisha vituo vyao kwa kuzingatia viwango vya kimataifa.
The beauty about the cruise ship, the ripple effect, the supplier value chain is major. From water supply to vegetables to foodstuff to security to service providers like the port, to tourism providers. So it's not about just tourism, it's about an economy running.
Utalii ni mojawapo ya sekta kuu zinazolipatia taifa hili fedha za kigeni, na wingi wa wageni wa kimataifa ni ishara tosha ya kuimarika kwa mapato hayo.
We are expecting to have for the 2016 9 cruises coming in, and we might be having an extra one to make it 10 over this period next year. So we expect, 2016 to be better than the year before, 2015.
Mwezi Machi mwaka huu, Waziri Balala anatarajiwa kujumuika na maafisa wengine wa serikali mjini Miami nchini Marekani katika harakati za kuuza Kenya kama kituo kikuu cha utalii. Usalama katika bahari ya Hindi ni mojawapo ya sababu ya kuongezeka kwa idadi ya meli hizo za kifahari. Patrick Gunza, Citizen Nipashe.